Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Kwa jina naitwa Ramadhani Ally. Naona kuna siku fulani, maana huyu Mariamu Ramadhani kuna mdogo wake tena ambaye yupo mgongoni. Sasa kuna siku ikawa tumelala majira ya saa 4, ikawa huyu mtoto wa mgongoni kampata homa, yani ni malaria. Ikabidi niondoke naye niende naye hospitali ili akapate matibabu. Sasa baada ya kwenda hospitali, kufika kule ndikawa katika kuchechelewa. Sasa kipindi narudi, maana ametibiwa tayari yule mtoto. Sasa kipindi narudi ilikuwa majira kama ya saa 5 na kuendelea. Nilipofika maeneo ya nyumbani, nikiangalia chumba ama eneo analolala binti yangu, namuona kijana amesimama dirishani akibeba mwanzi alafu akisokonyoa dirisha. Baadaye nikauliza, wewe nani? Sikujibiwa. Wewe nani unasimama dirishani pa binti yangu? Sikujibiwa. Kitendo nilichokifanya pale, tukaamua kufukuzana naye mbio. Kwa bahati nzuri na kwa bahati mbaya, mwenzangu sikufanikiwa kumpata, ikawa amenitimua mbio. Na hapo sikuweza kulivumilia, nikamwamsha binti yangu, nikamuuliza, niambie binti yangu, hivi huyu aliyesimama dirishani ni nani? Asa mimi simjui. Hebu niambie. Asa mimi simjui. Nikamwambia sawa, nenda kapumzike. Asubuhi nikamvuta tena, nikamwambia binti yangu, yule aliyokasimama usiku yule ni nani? Asa mimi simjui. Naambia sawa, wewe mimi unataka kuniambia, sasa twende moja kwa moja mpaka kwa mwalimu wako mkuu, utaenda kujieleza kule kule. Kama yule alikuwa mwizi, sijui kama alikuwa malaya, sijui malaya mwenzako, utaenda kuhadisia kule kule kwa mwalimu mkuu. Baadaye asubuhi kanichukua moja kwa moja mpaka kwa mwalimu mkuu, nikamwakilisha, nikamwambia mwalimu, mimi nimekuja, huyu mwanafunzi wako kuna mtu nimegundua, sasa ninajionyesha yeye ndani halali, sasa naomba uniulizie kwanza. Bahati nzuri mwalimu mkuu alivyomuulizia mwanafunzi, ikawa anakatakata pale, baadaye ikawa amekubali na akaambiwa, akaulizwa sema kwamba mwanaume alikuwa nani, ndio ikawa amemtaja Bwana Laini Zuberi. Pale mwalimu mkuu alichokifanya kaondoka naye moja kwa moja kwenda kwa mtendaji pamoja na mimi mwenyewe. Fika kule kawa mtendaji, mwalimu mkuu ikawa ametuwakilisha kwa mtendaji. Sema mtendaji, yeye mimi nimewaleta hawa, ni huyu mzazi na huyu mwanawe. Kwa hiyo inasadikiwa kwamba huyu mwanawe halali ndani kwa tatizo la kijana fulani. Kwa hiyo mtendaji akafanya mchakato wa kumtafuta huyu kijana ambaye anayemsumbusumbua binti yangu. Bahati nzuri ikawa akapatikana. Baada ya hapo ikawa kahojiwa hojiwa tayari, basi ikawa tukaachana pale. Sasa kutoka kwa hapo nikazani kwamba alipopewa hoja hoja fulani, nisema kwamba labda yametulizana, hasa yameisha ama ameacha. Kumbe wenzangu walikuwa wananitoroka kwa siri, lakini hata hivyo nilikuwa sichoki kutembea kwenye chumba cha huyu binti yangu. Nalala kitimia majira ya saa 5 naenda kumwangalia na namuita Mariamu, yeye hebu amka. Anaamuka. Mariamu, yeye upo? Mimi nipo. Kila siku ya Mungu. Sasa kaona kwamba huyu baba ananipa mimi kero, kwa nini ananifuatafuata majira kama, ngoja mimi ni time. Basi kitendo alichokuwa nakifanya binti yangu alikuwa ananitamu, yani ninavyoenda kulala majira saa 5, saa 7 mwenzangu anaondoka kwenda kwa huyu mwanamume. Sasa baadaye ndio napata taarifa na mwalimu mkuu kwamba na binti yako ana hali fulani ndi kama hii. Kaambia da, kwa sababu mimi nilijua kwamba huyu binti yangu baada ya kumpa tatizo lile nikizani kama ameacha, kumbe alikuwa bado anaendelea. Sasa kwingine kulikuwa sikujui. Kwa ndio hivyo.
Naitwa Zuberi Saidi Likomanjala. Mazoea ya hawa watoto mimi nilikuwa siyatambui, lakini nilitambua mwalimu mkuu aliitisha kikao cha wazazi, mimi kama mzazi na watoto wengine wanasoma pale.
Alisisitiza sana swala hili. Tuliongea kikao yale, mimi nikanukuu. Nilivyorudi nyumbani, mwanangu nikamwita, nikamwambia, mwanangu, wewe ni kijana, hapo ulipo utapendwa, utatongoza, lakini kinachotakiwa angalia sana, epukana nao wanafunzi. Hii mimi natoka kwenye kikao cha wazazi, pia na wadogo zako pale shuleni wapo wanasoma. Kwa hilo nimelipata kule kutoka kwa mwalimu mkuu. Kwa kweli mheshimiwa, nilivyolipata hili nilihuzunika sana, yaani nililia sana. Yaani sio kama nalia vipi, sina hela, sina uwezo, alafu nimetoka na nauli za kukopa, tafanya nini mimi? Lakini hili lenyewe mwanangu nilimwelekeza, lakini hakutaka kunisikia. Lakini alright, ingekuwa kama amejua itakuwa hivi asingefanya hivyo. Lakini najua kwamba anatambua hawa ni watoto. Watoto uelewa wao ni mdogo sana. Leo mwanangu mimi wananirekodi kwenye TV nisikilizwe mimi kwa mambo ya aibu, mambo ya ambayo hayatakiwi. Mimi nahitaji wewe usome, lakini leo.
Huyu mtoto wako wa kiume naye mwanafunzi?
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.